Wapendwa taifa la Mungu, jimbo la Musoma, Sinodi Musoma. Kwa majina anaitwa Mwalimu Boniphace Luzangi, nafanya kazi katika idara ya elimu nikihudumu kama katibu msaidizi idara ya elimu jimbo la Musoma, lakini pia mdhibiti ubora wa shule jimbo la Musoma. Napenda kuwaletea tathmini ya matokeo ya shule za jimbo, shule za sekondari katika mtihani wa mkoa Mock kidato cha 4 mwaka 2022. Shule zetu zilizoshiriki zilikuwa ni shule 8, 4 zikiwa ni za wasichana pekee, 3 zikiwa ni shule mchanganyiko na shule moja. Tulikuwa na watahiniwa waliofanya mtihani jumla yao 584, ambapo 235 sawa na asilimia 40.2 ni wavulana na 349 sawa na asilimia 59.8 ni wasichana. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Shule ya kwanza ilikuwa ni shule ya Kitenga, shule ya wasichana Kitenga, ambayo ilikuwa na watahiniwa 17, wote wamepata division 1. Nafasi ya wilaya kiwilaya ilikuwa shule ya kwanza. Nafasi ya mkoa pia imekuwa ni shule ya kwanza. Shule ya pili ilikuwa ni St. Alberto, shule ya wasichana ambayo ilikuwa na watahiniwa 13 na watahiniwa wote wamepata division 1. Ikashika nafasi ya kwanza kati ya shule 20 katika manispaa ya Musoma, lakini pia nafasi ya pili kati ya shule 199 katika mkoa wa Mara. Nafasi ya tatu ni shule ya Koak, shule ya wasichana Koak, ambayo ilikuwa na watahiniwa jumla watahiniwa 97 walipata daraja la kwanza, na watahiniwa 6 walipata daraja la pili, na watahiniwa wawili walipata daraja la tatu. Shule ikashika nafasi ya kwanza kati ya shule 20 kiwilaya, lakini pia ikawa ni shule ya tatu kati ya shule 199 kimkoa. Shule ya nne ilikuwa ni shule ya Chifu Wanzagi, shule ya wasichana, ambayo watahiniwa 33 walipata daraja la kwanza, na watahiniwa 30 walipata daraja la pili, na watahiniwa 9 walipata daraja la tatu, na mtahiniwa mmoja alipata daraja la nne. Shule ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya, lakini pia nafasi ya tano kati ya shule 199 kimkoa. Shule ya tano ilikuwa Makoko Seminari. Jumla ya watahiniwa 15 walipata daraja la kwanza, watahiniwa 26 walipata daraja la pili, watahiniwa 19 walipata daraja la tatu na mtahiniwa mmoja alipata daraja la nne. Shule ilishika nafasi ya pili katika manispaa ya Musoma, lakini pia nafasi ya 10 kati ya shule 199 mkoa wa Mara. Nafasi ya sita ni shule ya Nyegina Sekondari. Watahiniwa 12 walipata daraja la kwanza, wavulana wakiwa 4, wasichana 8, na watahiniwa 25 walipata daraja la pili, wavulana 12, wasichana 13, na watahiniwa 16 walipata daraja la tatu, wavulana 7, wasichana 9, na watahiniwa 10 walipata daraja la 4, wavulana 7, wasichana 3, na mtahiniwa mmoja alipata daraja 0. Shule ilikuwa ni ya pili kati ya shule 20 katika halmashauri ya Musoma vijijini na imekuwa ya 18 kati ya 199 kimkoa. Shule ya saba ilikuwa ni Mwembeni Sekondari, ambapo wanafunzi 15 walipata daraja la kwanza division 1, 14 wakiwa ni wavulana, mmoja msichana, na wanafunzi 40 walipata division 2, 30 wakiwa ni wavulana na 10 wasichana. Na daraja la tatu wanafunzi 55, 26 wakiwa ni wavulana, 29 wakiwa ni wasichana. Na daraja la 4 division 4 walipata wanafunzi 58, 22 wakiwa ni wavulana, 36 wakiwa ni wasichana. Na daraja la 0 walipata wasichana wawili. Shule ilishika nafasi ya 4 kati ya shule 20 katika manispaa ya Musoma, Lakini pia nafasi ya 21 kati ya 199 katika mkoa wa Mara. Shule ya nane ilikuwa ni Masonga, ambapo watahiniwa saba walipata division 1, sita wakiwa ni wavulana, mmoja ikiwa msichana, na watahiniwa 16 walipata division 2, wavulana 14, wasichana wawili. Watahiniwa 32 walipata daraja la tatu, wavulana 22, wasichana 10, na watahiniwa 26 walipata daraja la 4, wavulana wakiwa 10, wasichana 16, na shule ilikuwa tatu kati ya 33 katika manispaa, katika halmashauri ya Rorya, na shule ikawa 23 kati ya 199 kimkoa. Zaidi ya wanafunzi au watahiniwa nusu wamepata daraja la kwanza na daraja la pili, ambao wavulana ni asilimia 51.5 na wasichana ni asilimia 66.2 na jumla ni asilimia 60.3. Ushauri: kwa kutumia kipindi kilichobaki kwa kufanya masahihisho ya kina, comprehensive correction, ya mitihani yote iliyokushafanyika na mtihani utakaofanyika wa CSC mwezi wa 9. Lakini pia ni vyema kubainisha wanafunzi wanaohitaji msaada wa karibu, hasa wale waliopata daraja la tatu na la nne, ili kuwawekea utaratibu wa mafunzo rekebishi, remedial program, ili kwamba katika shule zetu walau asilimia 75 wapate daraja la kwanza na daraja la pili na asilimia 25 tu wapate daraja la tatu. Baadhi ya shule zetu wameshavuka lengo hilo, kwa hiyo na wale ambao bado waweke mkazo ili waweze kufikia. Asanteni na watakia utume mwema.